Pochi yangu, simu yangu, mpaka amebeba.
Hebu ngoja kwanza, subiri kwanza. Nani kakuibia? Hebu nielekeze vizuri.
Kaka mwenye mfupi mfupi hivi kapa simu yangu, mwambie.
Huyo atakuwa ni Kidasi. Wewe niachie mimi, naenda kuletea sasa hivi simu yako. Wewe nenda ndani.
Nimwambia nipe mtoto simu yangu.
Sikiliza mama, sikiliza wewe, ingia ndani kwanza, sawa? Ingia ndani. Wewe niachie mimi, nakuletea sasa hivi simu, sawa? Wewe niachie mimi sasa hivi, sawa? Haya.
Mafuta si.
Mimi nitaunga Mungu.
Oya, vipi?
Wadogo kida
Kubwa kama kawaida.
Safi.
Fresh wanangu, unajua nimepita kati hapo nimekutana na dogoli mchumba na anaita
Yule mwanetu anaishi mbona mdogo wangu.
Mwenyewe msema na mazingira dai bwana mazingira.
Kwa maana hapa mpango aje mafuta kula
Oyo anakuwa kama kawa. Oyo wewe nakutafuta wewe dogo.
Nani unamtafuta?
Wewe hapo nakutafuta.
Unamtafuta?
Unatisha kila kitu, faster. Unatisha kila kitu.
Nakuumiza wewe.
Wapi yani?
Wewe tulia wewe. Nakuumiza wewe mtani kwetu. Chukua beli hiyo. Chukua beli hiyo, kwa beli. Wewe baridi kwa beli.
Oya, faster, wewe toa faster.
Kwa beli wewe kwa beli tulia.
Toka
Wewe.
Sio tena.
Kurupuka tu wauni nini? Wauni tumekosea jinsi ile pale. Baridi kwenye vinatosha, ile poza boli, dogoli, kiatu, baridi.
Jinsi kitu gani bwana, mboli dogori. Kwanza ile haina mipango ile.
Sheti baridi. Safi.
Simu yangu. Ongelea hapa hapa baba. Simu yangu, viatu, shati ulikuwa umevaa.
Kule mimi nimeenda nimekuta mijitu kibao. Sasa mbona unanicheka sasa?
Steve, na wewe nimekusaula.
Sasa uliza kwanza mimi nimekuta watu wangapi kule, afu wote wamenitolea mimi mapanga sasa.
Sasa kama mimi wanaweza kunisaula na wewe mume wangu pia unasauliwa.
Uliza kwanza nimekuta wangapi?
Hadi kila kitu, viatu, shati.
Hapo penyewe nimejitetea, umeona nilipobaki navyo.
Sasa unafanya mazoezi ya nini?
Nimejitetea.
Unafanya mazoezi ya nini? Eh? Kila siku mke wangu niamshe ndio mazoezi. Muda mwingine hutaki kukaa na mimi una mazoezi ni yako wapi ya mazoezi Steve yako?
Sasa mke wangu, sasa hivyo unavyozidi.
Wewe Steve, umerudi hivyo miguu tupu, huku juu una nguo. Tatizo nini?
Mimi si nimeenda kule nimekuta waoni wako wengi, afu nilipofika pale mimi nimelianzisha, nilipomkamata tu ule mtoto kwanza, nikamwanzishia, nilipomwanzishia sasa wote wamenitolea mapanga hapo kama saba. Mmoja bora ungesikia ameshaua mtu.
Wewe uwe mtu hivyo. Umejilea mwenye kidume, umejikomaa. Wewe kidasi huyo. Huyo kidasi naenza, unaenza umejitanua. Eh? Nataka simu yangu yani hivi. Ah! Sitaki. Sasa uniacha asubuhi saa 12, hamna tunalala wote, hamna kwenda mazoezini. Yaani umebaki na mimi hapa.
Mimi nishajua wewe nia yako wewe. Wewe unataka ningekuja nimekufa hapa.
Unajua baby, nimependa mazingira ya kwenu, tunasema I'm so amazing. Yani nyumba ni za Kiswahili. Lakini wenyewe mnaokaa huku ni wazungu. Yani
Kwa umependa kuanzia mazingira ya huku kwetu mpaka mimi mwenyewe.
Ya kwamba we mwenyewe ni Mswahili lakini una ngozi ya kizungu, kwamba rangi yako ni nyeusi kabisa, na mimi napenda wanawake weusi ambao wanaitwa ni weusi rangi ya jongoo, unajua?
Kweli baby.
Ya, ni watu fulani ambao kwa sisi ambao kidogo tumesoma soma nasema amazing sana.
Kwa hiyo nikitumia mkorogo unaniacha au?
Ah, mimi sinapenda uwe original.
Ujue mimi nakupenda sana eh. Yaani nimetokea kukupenda sana, sikudanganya, sikuongo. Mimi sio muongo katika mambo yetu.
Mimi mwenyewe hakuna kitu ambacho mimi leo hii
Yaani mimi kumdanganya mwanaume naona dhambi.
Huyu nani?
Oya nyinyi.
Subiri.
Wewe.
Sikiliza huyu kwanza na poa wewe.
Nisikilize mwanangu.
Poa ujue usichukue
Kabisa ujue usichukue poa. Sio panya. Hapo panya mimi panya buku afu safi tunakulaga wewe boya.
Sasa nasemaje wanangu?
Ng'ombe.
Mimi si ng'ombe, nyie si panya rodi, mimi panya mbuzi.
Au
Na ukubwa mbuzi panya mdogo. Mimi kama nguruwe.
Onyeshana umeme.
Baridi. Mimi nakwambia anakuja kupigwa mtu ngumi, anakuja kupigwa.
Tulia.
Ai ai ai. Ni wewe unasemaje?
Ndio
Tulia, tulia hivyo hivyo.
Baba we.
Chukulie poa hapo.
Baba we.
Sio kubanjui. Wewe
Usikate bure ukamharibu ya uchumba siku nyingine ukosea wewe.
endelea hapo, angalia wewe boya hapo mnyasa afu tuambie kitu.
Kwa kweli.
Usione wake za watu usikose ukaona nani.
Poa, kile niko nyumbani kuna friji.
Ah, hivyo vako vya nyumbani utafungia maandazi ulie kwenu na mke wako.
Mnajua nini washikaji? Mimi nyinyi kama tunasaidiana kwa sababu mimi ninachopenda nyinyi hamuibi.
Bora msaidia nani?
Ni haki yenu nyinyi.
Nani unamsaidia?
Hizi mimi si wanangu au sio?
Kwani hujatupata kwetu kuja kutusaidia?
Sisi tunakula kwa macho na shiba kwa harufu.
Sawa sawa baba.
Mashavu wewe.
Kweli.
Chakula bandandu, chakula baliamu zetu, kafyolo, bangi, wewe.
Sawa sawa.
Wewe. Sisi sasa tunakula poa.
Kweli, kweli.
Afu kaambia na wenzio.
Sawa sawa.
Usione wake zanu weka.
Hey, baba.
Wewe. Afu angalia wewe.
Mashavu. Wauni. Nyie.
Sikurudia. Wewe. Wewe.
Nyie nini nyinyi?
Paka.
Waone wezi tu. Wezi hao. Wezi.
Kaka, samahani. Mimi nakaa mitaa hapo sawa, lakini hapa pesa yako sina. Kwa hiyo naomba niingie hapo nyumbani mara moja nikuchukulie pesa yako, alafu nakuletea sawa? Au kama uniamini, shika simu hii hapa.
Poa, haina
Nakuja sasa hivi. Sawa? Ila usiniingize mjini, nimekuamini kakaangu.
haina. Ah.
Nikapanda pikipiki ile siku kuna siku narudi nyumbani. Nikijisearch nakwambia nimechalala. Shilingi 10 sina. Nikatoka hapo nikachukua pikipiki, nikaja nao mpaka pale kwa ule mzee nani mbele pale wanapouza samaki. Nikamwambia boda boda, kaka samani, mimi hapa pesa yako sina, naishi hapo mtaa wa pili. Nachokuomba chukua hii simu yangu. Nakuja sasa hivi kuletea pesa yako, sawa? He. Nikampa simu. Basi mwenyewe kajiona kapatikana, kajiona kaninyia, kumbe kajipaka shombo ya mavi mwenyewe. Nampa mgongo asikimbie na ile simu kitu gani? Simu nilompa simu. Ganda, unajua ile ganda langu lile kava langu lile.
Nalijua.
Lile lile.
Sasa boda boda kama anakujua.
Kama ananijua kitu gani? Mjini nikimwambia mle niliweka simu akiniletea mambo yake.
Vipi jamani, vipi? Kwema?
Kwema vipi?
Fresh.
Toka asubuhi leo ulikuwa wapi?
Huko maskani.
Umekula?
Chakula huko. Au chakula kipo?
Ipo baba, kwa sufuria ukaangalie jikoni.
Ah.
Na ule kidogo mwingine uniachie.
Kumbe na wewe unakulaga. Hiyo mwenyewe vipi tena?
Usilete mambo meusi, hizi nywele hazikuhusu. Tena sikiliza, nichukulie hiyo shati hapo, nenda kaninyoshe.
Asijui umeamua kurudi shule? Haya baba.
Chakula chombakishie na mwenzako sio ule chote.
Wow.
Wewe unaingia na mwanafunzi kama hivi na nguo za shule uogope?
Sasa niogope nini? Eh? Wakati wenyewe tushaliziana tayari. Nani?
Vipi? Shwari nini usiniletee shwari huyu nani? Unajui kama Chinja humo.
Poa, sikiliza mzee.
Tuliza mzuka. Wewe mzee wewe. Nitakuchinja. Ah, sema una bei gani kwanza salio la haraka haraka, si ujue tunataka tuondoke. Gharama zishaisha kwa mama na baba kwa dada. Toa hiyo uliokuwa nayo kwanza tuone. Kwanza hapo mimi nakupiga keo hapa hapa. Siende kusema kwa watu wengine kwanza mke wako namjua, subiri kwanza mtani nikakuchafulie.
Usifanye hivyo.
Ah, toa basi kwanza. Toa basi. Toa zote hizo. Wewe nauliza nini? Wewe unataka kuuliza nini? Na hii nini? Toa hiyo. Wewe. Hii nini? Useme tulia wewe, huyu mimi dada yangu unasemaje sasa?
Hata kama dada yako basi tuliza mkali basi.
Mtulize munkari wa nini? Wewe unajua munkari wewe? Munkari ningekuchinja sasa hivi hapa. Toa na hizo. Toa na fanya huko tuondoke. Una pengine bwana vilivyobaki vilivyosalia. Hamna kitu vipi. Wewe angalia bwana. Hakuna wewe usizani wewe mimi nimemkolomea huyo tu. Na wewe kesi yako tunaenda kusomea na huko nyumbani kwetu. Kwanza na kwanza ndo ataelewa. Fungua mlango tuondoke. Hakuna mzee, siku nyingine ule wa
Njoo, nipe hiyo hela akamtunze shoga yangu leo ana shughuli.
Shoga yako mfute jasho ya hii inamuhusu kwa.
We hayo hayakuwa.
Ila zetu sisi ukamfute shoga yako jasho.
Nipe hizo hela.
Yaani kwanza elfu nusu. Nyingine nimetumia 20,000.
Nusu shilingi ngapi? Alokutuma utumie hela kubwa kama hiyo nani?
Kwa kisa mimi mdogo unataka kunipa kidogo sio?
Aya, nipe hiyo hela, haina shida, pasu kwa pasu, leta hiyo hela. Hiyo hela.
Tajasho yangu ngoja tu.
Nimeona. Ami njaa inavyoniuma.
Sawa sawa, ndio maana mkundu mmoja akupe.
Nipe basi kundu moja.
Mpe mkundu mmoja. Uone tembo huyo kafana naye.
Asa hela zenyewe hizi ninunue unga, hizi ninunue mchele, 10,000 nikupe wewe haitoshi.
Wewe nipe afu mimi nitajua nini ya kufanya.
Baba naye si ndo atafanya michakato ataigawa.
Nipe 5,000 nikupe 10,000.
Kwanza ilete afu nitajua namna ya kukufanyia. Wewe ilete tu kwangu. Kwani wewe unanijua? Sasa mama yenu mwambie hapa hela hakuna. Afu leo tunajifunza kufunga Ramadhani.
Ndio maana.
Ndio. Sikiliza Kidasi mwanangu. Wewe ndo mwanamume. Kupata hela kwanza unaleta kwa babako hapa ndo naficha mimi.
Ndio maana wanapeana kwa hela za watu za wizi.
Na nepe mimi chura.
Wewe chura, kwani hujui ni ombo lako? Kama wewe tembo uliopewa. Unaona nini?
Wewe sasa uone kama umepata hela nyingi.
Cha kumnunia nani? Wewe kumpa baba yako na kwenda kumpa shoga yako bora nini?
Vipi mwenzangu? Wapi tena?
Shoga mida hii.
Ya wapi?
Mida hii.
Mida ya wapi? Na utaumwa.
Bibi, inakuhusu nini? Habari za mifumo mwili wako, mwili wangu.
Mwanangu, wewe usifanye hivi vibaya.
Mama Mama, we kazi yako kunizaa tu kunileta duniani. Mambo mengine niachie mwenyewe, najua kujielekeza. Kwani vipi? Kwani nikija hapa hela kula sikupi? Mama, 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 si umenizaa tu vitu vingine.
Sasa sio shoga yangu. Basi mimi kwa kipindi yao ukiona mambo tena yamezidi na mwamwamwa. Kwanza hapa kwa muda mwingine ndio ndimu zako kama. Shanielewa. Ukifika kule unazikamua. Ukiwa kitu kate
Hello.
upo.
Watu na mama zao mjini, mama.
Chimbuka ukasikia. Unanua ndimu unakamua. Kula mambo kitu ndimu.
Okay. Kitu ndimu. Ndimu ndo habari ya mjini. Ndimu ndo kila kitu.
Kwa ndimu sinakata na ishombo.
Ah.
Upo.
Ebu mie.
Ndio hivyo.
Mida hii.
Posta mimi unaniachaje?
Shoga, mbona uko spidi?
Haya basi sawa bibi. Ciao.
Tafikiri mama wako alikuzaa akwambia nikuhudumie mie.
Ah, nasikia kiu bibi bwana wewe.
Taratibu.
Ah. Unapenda
Wewe shoga.
Bye.
Haya, Kidasi akija mwambie nitampigia simu.
Hiyo.
Haina shida.
Unapenda hela kama mifuko ya jinsi hivi.
Ngapi?
Sasa ile ile ulitaka.
Ungenipendelea zaidi ningepata mechi ya pili, raundi ya pili ingekuwa ingenoga zaidi kweli.
Wewe vipi? Mechi ya pili mwili wako.
Hali ya sasa hivi mbaya. Sasa unapopewa pesa kama hiyo unaishi mtikilizie mwenzio.
Niruhusu basi.
Sitamba imeshamalizika hela yangu. Haya.
Sikiliza.
Yeah.
Mechi ya Simba iko uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni hiari yako. Mimi niko tayari.
Sasa sikia, mimi kucheza mechi angali kuna matope mimi siwezi. Hilo la kwanza. Kama inawezekana tutapanga siku nyingine, ila isipokuwa kwamba nirudishie tu hiyo pesa.
Mimi mwenzako sikurudishi, wewe njoo tu hapa.
Lakini wanawake unashindwa kuelewa, siwezi.
Njoo basi au fasta fasta basi.
Mimi siwezi kufanya hivyo bwana, nitakuwa nitatenda dhambi. Kwanza kuna matatizo ambayo yanaweza yakajiri.
Chukua glasi kwanza, hali mbaya, lete tugonge.
Oa kwanza gongo imeisha bado ipo.
Oa gongo ipo, gongo ipo.
Gongo hii.
Gongo tunakata afu
Ya basi
Fanyeni na vidude vile oa.
vile vile.
Bongo haitoshi, fanyeni na vidude vile.
Au sio?
Tupo kinyonge,
Fanye vidude mwenye buku,
Mariamu au sio?
dogo janja.
vidude vile vidonge
La.
Dogo janja kata, hebu fanya mpango wa doa
wazee.
Nakubali.
kwanza.
Sasa oa
Kata kwanza.
Wangu,
mjomba buku una
Ai, mdogo mdogo, mdogo mdogo.
usinywe hivyo hivyo, unakunywa kwenye glasi.
Shika peji, shika peji, piga kwenye
Sema
oa
peji.
fanya mpango wa doa mdogo wangu.
chukua ile buku, kafanye mazingira.
Sema ngoja baridi wanangu.
Fanya mpango wa doa hali mbaya.
Oya, ngoja ngoja mdogo wangu, ngoja kwanza.
Unajua doa. Chukua buku hapo.
Ngoja kwanza. Fanya mazingira, unajua.
Baridi, baridi.
Fanya mazingira uje fresh.
Baridi. Ngoja nikarekebishe wanangu au
Baridi, baridi.
Oa mdogo wangu, mwasha hiyo sigara basi
baridi.
Tunakutegemea wewe, baridi.
tupandishie muuni wangu.
Oya, oya, tembeza peji hiyo ndugu yetu wewe.
Hii bwana huku kweli itafika huku.
Mbona jisahau? Ina oya inafika mwanetu.
Hii inafanya kupandishia.
Namna hiyo masela.
Inafika oya.
Utapandishia wapi bwana
Kidogo
Wewe dogo
wewe?
kidogo bwana.
alete mambo kwanza napandishia hii.
Subiri basi na mimi nigonge peji ndo itafika sasa.
Unajua dogo akileta mazingira sio napandishia
Oya, safi. Oya masela.
Basi vipi gonga
kupandishia mwanangu.
Oya.
kwanza?
Poa.
Wanangu hivi hapa hivi, yaani baridi tu.
Umo ulijuaje mdogo wangu?
Ngoja basi nianzishe, acha
Oa.
Lete kwanza.
mapema. Acha mapema.
Dogo chawe. Mjomba,
Sema pete.
Tulieni bwana.
vipo vingi vile yote tunapata, yote tunapata.
Wote maskari hapa sio kila mtu anapata, kila mtu anajua.
Mbona meta kama hizo?
Kimoja hapo
Kila mtu anajua.
Toka kwa jambazi.
sio vizuri.
Baridi, poa. Oya, shavesha.
Mwanangu mwagia gongo mwanangu,
Oya, baridi.
Kwanza gongo wenyewe lete.
unajua mwanangu.
Sina kula vyetu.
Oa mjomba, hii mjomba, sema wewe mjomba na wewe, mjomba sometime una uzopo, mimi
Mnagomea. Ah.
Hii yenyewe hii.
nakwambia. Mjomba, una uzopo
Tulia,
Oya, kulima.
mjomba.
tulia, tulia.
Mjomba una uzopo. Angalia mpaka unadondosha mjomba, uzopo.
Fanya hivyo mapema bana, mdogo mdogo bwana.
Popote mimi navipigilia masela.
Unapigia vipi?
Nasemaje?
Pigilia, unaenda kufanya sherehe au?
Kausha, kausha.
Unapigia vipi?
Kausha. Unajua hata nikiwa ghetto nini unajua?
Oya mwana.
Oa, kwanza sikiliza kwanza, oa wauni sema nini?
Oya.
Na oa sawa mnarusha unajua wauni ngoma vipi kila mtu asikilizie simu nini
Mjomba kimoja usha sisi mjomba wetu kimoja tu ya.
Oya, ushakula vitu afanya tuelewa nini mwanetu.
sio.
Punguzeni basi makelele.
Mapiga makelele tu afu ile kwanza tukusikilizie, unajua uni.
Unaturusha vitu, unajua tumetumia shilingi ngapi? Tutakukata masikio muda wote.
Sikilizia kwanza stimu mwanangu, kwanza unajua askari wangu.
Unajua tumetumia shilingi ngapi?
Ngoma kelele tu, kelele
Hii starehe haina gharama.
Oa, hivi vitamu kichenzo nangu vitamu.
anauni.
Vitamu.
Eh bwana.
Wewe kweli ushalewa mwanetu.
Nipo Josen back hapo na mwanangu Daisi hapo pembeni mwanangu nipo na Chinago. Hii sio poa ninavyokuambia. Hii mguu mmoja kutoka masela mchukulie poa.
Mimi namuona Ronaldo mbele, sio oa safi mwanetu.
Hii mwanangu nani huyo hatari?
Oa ndo vile, oa ndo vile vile hapo.
Hii.
Sema mdogo wangu, ulijuaje?
Sema nini wauni?
Hali ilikuwa mbaya.
Oa oa baridi oa. Hapa maskani afu poa.
Sio anafanya nini saa hizi huko aliko? Oh. Bwana hata ulivyorudi mama yangu.
Kuna shida gani? Ujala.
Tatizo bwana hata sijala.
Sasa kumbe ni shida.
Mdogo kutoka jana hajarudi ninavyokuambia.
Hajarudi?
Kaka tuna polisi.
Alo kama Kidasi nani?
Namjua basi. Nasikia kuna polisi gani sio mgeni kaja kahamia sasa hivi mtapili hapa. Ndio kaja jana kamkamata.
Huyo polisi mwanamke mwanaume.
Mwanamume.
Anajiamini sana, akatoka huko ndi Kidasi yuko wapi hajaona mtaa mzima wa kuwakamata kama una Kidasi, si ndio maana yake?
Ndio hivyo.
Analeta masiara sana.
Anaita masiala vipi?
Kamkamata Kidasi, si ndio maana yake?
Ndio, na mgeni.
Mgeni eh? Basi kama mgeni mimi nitamfundisha uwenyeji mtaa mzima ujue.
Sasa wewe unamjua?
Atembeleni pamoja baada nyingine. Mama nakwambiaje mimi nimetembea na maskari wangapi pale ni mshindo huyo mmoja, yaani shalala na maskari wawili kwa siku moja na wanajuana. Shida iko wapi? Hata reverse nitarudi.
Zungumza sana mwanangu, mimi nachotaka tufanye unavyojua wewe mwanangu atoke.
Sawa, mimi hata reverse nitarudi mtoto wako limradi Kidasi yawe hapa. Sawa mamangu? Usiwaze sana basi.
Kwanza mimi niwaze mwanangu.
Yule rafiki Kidasi anaitwa nani yule? Yule anatumia gavali ya nani?
Si nani sijui nani sijui kibasu, sijui kibasu, sijui kibasu, kibasu, sijui kinani.
Basi nikimpata yule kila kitu kimeisha mama. Yaani wewe ile ondoa shaka usijali.
Punguza mawazo mama, vipi? He? Haya nenda. Nataka nimuone mwanangu.
Sina namna yoyote. Samahani, mimi naitwa Pasi. Nina mdogo wangu anaitwa Kidasi.
Jua Kidasi amewasumbua sana watu wengi hapa mtaani. Na wakati mimi nahamia katika huu mtaa nikapata taarifa zake kwamba ni katoto kamoja kanasumbuka sana. Na mimi mwanzoni nilikuwa najua ni bonge la jitu. Yaani Kidasi nilikuwa najua ni bonge la jitu. Nikawa nasikia na kama watu wanazungumza. Sasa juzi ameingia kwenye 18 zangu. Kamkwapua mtu anapita tu kushoto anakutana mimi uso kwa uso. Nikakamata moja nikakashika. Nikakangalia au Kidasi ndio huyu kweli? Kadogo hivi nikakasweka ndani. Kwa hiyo ndo dada yako ndo unamfundisha akabe, sio?
Hapana kakangu, mimi simfundishi. Mimi huwa anashinda kazini. Kwa sifahamu chochote kinachoendelea juu ya mdogo wangu. Isitoshe tupo wawili tu, mimi na yeye, na tunaishi wawili. Kwa nilikuwa naomba unisaidie.
Unajua na bahati zako mimi huwa nawathamini sana wanawake. Unavyoongea nisaidie, nisaidie kama kwangu kanasafishika kabisa. Yaani kana nisukuma nikusaidie. Basi sawa, nitakusaidia. Kesho asubuhi uje.
Sawa, asante. Ungechukua basi namba yangu ya simu.
Simu sio nimeweka wapi hapa? Ah, wewe njoo tu asubuhi tutaenda kwenda kuitoa.
Naenda.
Wewe hebu njoo bwana, njoo. Mbona uko hivyo bwana? Kaa hapa. Bwana. Sogea hapa karibu, unaogopa nini? Usitaka kusaidiwa.
Ndio, nahitaji msaada wako.
Una vitu vingi vya kunisaidia. Unajua wakati unaingia nilikuona tu kama picha. Ukaona picha chwa. Lakini wakati unainuka unatengeneza movement za kutoa hatua ya kwanza ya pili. Nikasi kuna utofauti fulani hivi. Yaani nimeuona umejichora utofauti fulani hivi. Sasa kama unataka nikusaidie.
Sasa mimi nitakupatia nini?
Ah, mtu mzima bwana wewe.
Mimi sipendi wanaume wananichezea.
Ah, na mimi sikuchezea siwezi. Mtu mzuri kama kweli nikuchezea hivi kabisa. Na kuchezeaje kwanza? Mimi nafanya kweli sikuchezei. Eh?
Jua nishaumizwa sana kwenye mapenzi.
Bandi pole.
Kwa hiyo naona kama utakuwa unanidanganya.
Kwani nikuulize swali. Wewe hapa haujawahi kupendwa wewe?
Nishawahi ila niliumizwa sana, lakini kwa sasa hivi sina mwanaume.
Jamani. Watu naona mtaani ni machongo, hawaoni labda. Yaani mtu mzuri unavyopita hivi jinsi ulivyo, unasema wewe hujapendwa kwa kipindi hiki kabisa. Basi sogea wewe upata bahati. Eh? Sogea kidogo. Jamani.
Lakini sio leo, subiri mdogo wangu akitoka. Akishatoka mdogo wangu tutanani, tutajuana.
Hilo swali limepita. Kwa hiyo umenikubalia lakini.
Nimekubali, lakini usinichezee. Mimi sipendi kudanganywa na sipendi kumdanganya mwanaume.
Ah, jamani. Basi sawa, usijali. Haya basi uende. Kesho tu hamna shida, tutalikamilisha hilo swala.
Kwa hiyo.
Eh. Unatakaje bwana? Kisa kidogo. Ah, sawa. Jamani. Haya sasa. Basi sawa. Naomba basi jitahidi kesho uje asubuhi mapema tukamtoe Kidasi.
Haya, sawa. Nisaidie basi nauli.
Takana nauli. Yaani hapa hapa umejiongeza. Na mimi nauli kwangu sio shida. Sio shida kabisa, umejiongeza. Jiongeza. Na mimi napenda wanawake wanaojiongeza. Yaani mwanamke akijiongeza napenda. Hii itakutosha.
Itanitosha, asante.
Sawa.
Haya, nashukuru. Kwa hiyo Kesho nije asubuhi.
Haya. Mapema sana.
Tukitoka hapa tunaenda kumtoa kabisa polisi.
Anatoka yule mimi tena sio. Yaani njoo tu asubuhi anatoka.
Aya, asante, naenda.
Haya.
Aya, bye.
Wewe mtoto jamani. Yala mimi.
Mama.
Oh.
Mwanao kaenda jela.
Kenda jela?
Eh, na hawezi kutoka tena.
Msiala hayo.
Sasa mimi nitafanyaje sasa Masia?
Kenda jela vipi?
Sasa mimi nifanyaje mwanao mbishi eh? Mwanao kawatukana maskari kama unavyomjua mtoto wako. Yaani kaenda jela kutoka
Eh, jamani!
Jamani, nimerudi. Sio mchezo.
Hujaumia.
Nimefika kule tena nimekuta na marafiki zangu wengine nimekata.
Wewe. Sasa marafiki zako wewe mtoto wao kubwa.
Sasa ndo tunaenda, unajua maisha ya kisela. Mdogo mwenzie mkubwa huyo huko.
Pole. Pole, usirudie tena mwanangu, pole.
Ukakabe tena uletee mamako na babako, sawa?
Usijali.
Na wewe, kwani kwa peke yangu?
Leo si mkubwa kubwa leo.
Eti eh? Ah, ngoja weke maji ukinisha kwenye friji.
Sasa sikia. Yaani mwenzako na rafiki yake mmoja hata simuelewi.
Yupi?
Si yule alokuja na siku yule mnene mnene yule.
Kafanyaje?
Mzungu sijui anamtaka.
Ushaanza. Mtu mzima yule.
Mtu mzima kitu gani na wewe naye? Mtu mzima mimi ilikuwa ni nini? Kanzaa mimi yule au ndugu yangu?
Malazi wewe.
Baba yangu kwani yule baba yangu mzazi kanzaa?
Ameshakaa sana mwanangu hapa, wale mwenyewe atokee yani.
Fanya hivyo ndugu yangu, mbona mimi
Hivi wewe uambiwa mara ngapi? Mbona unakuwa hujielewi?
Sijielewi vipi? Kwani hapa mimi sijielewi kukusimamisha wewe ndio mimi sijielewi tena.
Hivi wewe mtoto utaendelea kutaka vya wakubwa mpaka lini? Yaani umri wako na mambo unayotaka hata mwendani hata kidogo.
Ina maana wewe hujasikia ule usema wakubwa wakubwa wana faida.
Hivi utanipa nini mimi wewe?
Kwani wengine wanakupa nini? Hapo mimi nishindwa kukupa wanachokupa wengine.
Nakuonea hata huruma. Maana ni mtoto mdogo.
Ni mtoto mdogo au sio? Ushaanza kuleta dharau.
Sema nini na sister?
Subiri, ushaanza kuleta dharau. Utaanza kukata na mapanga sasa hivi tuharibu shepu lenyewe au sio? Au wengine wakuone mbaya au sio?
Sasa weke tu kama vile. Alafu mchezo hitaji hasira.
Kwani ulikuwa unatakaje?
Kwa hiyo ina maana wewe hujaelewa muda wote hapa mimi nataka nini au sio?
Okay, nimekuelewa.
Unielewa? Mkubali au sio? Dalili kiroho safi. Sasa nakuona.
Nitarudi baadaye, naomba kwanza niende nyumbani.
Rudi baadaye. Ona.
Si nitarudi?
Basi mimi nataka nikupe kisi.
Inatosha? Mkisi tena.
Ipo mimi ndo napenda.
Hayo ndio mambo hayo.
Amekubali
Weka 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 mzee baba, weka weka. Ndio mambo yanatakiwa mzee unatembea.
ndio mchezo. Baba, vipi baba?
Ni. Hai, niko na watoto mbaya kweli watoto wako.
Shikamoo.
Hata mtu ananifukuza na kesi kumbe mwanangu.
Ah, mimi mwana.
Unaniambiaje? Kuna shida gani?
Baba bwana, mimi pale nimepita harakati za kupita pale. Nimetamani nguo, nimeziona nzuri nzuri. Sasa niko hapa naomba hela kidogo. Nikachukue nguo bwana.
Mwanangu, si unajua hali yenyewe sasa hivi mimi hela nitapata wapi?
Ah, baba wewe hela unazo bwana, hutaki hata kunipa bwana hela zako.
Hela sina. Toka nimeacha kazi karibuni miaka 3. Hivi dada yako jana ndo kafanya fanya ndo ile kuku tumepata kula.
Au fanyaje sasa kati wewe una hela?
Sasa ufanye nini?
Mimi nataka hela.
Sasa utake hela, mimi ndo hela.
Ndio mimi nataka hela. Wewe si ndio babangu, nataka hela.
Nauliza utake hela, mimi ndo hela.
Wewe si ndio babangu au unataka nikaje?
Na wewe si mwanangu.
Eh.
Sasa
Wewe ndio babangu, mimi nimekuja kukuomba wewe babangu.
kwa hiyo na wewe mwanangu hela kwa nayo. Kiasi.
Mimi sina hela sasa, si ndio maana nimekuja kukuomba wewe baba.
Ah, na mimi sina hela vile vile kama wewe.
Kwa hiyo hutaki na hela yako.
Sio sitaki, sina.
Hutaki na hela yako.
Nasema sina, sio sitaki.
Mimi naondoka sasa, mimi naondoka.
Sitaki. Nenda.
Ndio naenda.
Nenda. Kwa nini nimekwambia ukae hapa? Pumbafu. Mtoto mwingine bwana.
Katikati nikalikuta nyani hiyo.
Yaani?
Yule analita sije ndaeka.
Kaingia shambani.
Niko katikati ya mahindi. Nikasema nikilivamia pale nimekufa.
Kuna mahindi kweli huko?
Nikarudi mbio.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tutume watu waende kule.
Na si wenyewe tuwepo, sio ndio watu peke yao.
Hivi nyie mnajua uzee unawapelekesha vibaya.
Kwa nini tena?
Kwa hiyo mmekaa mmeshauriana mkaona hii nyumba muiuze, si ndio maana yake?
Tuuze nyumba?
Tuuze nyumba?
Sasa si mmeandika nyinyi mtu na mke wake, sijui mmeandika kwa nje nyumba inauzwa. Au sijui kusoma.
Wewe umeandika mke wako?
Saa ngapi nakuta tuko hapa wote.
Sikiliza, tusije tukaribiana siku. Hebu nenda kaangalia huko nje kama kweli hiyo nyumba inauzwa.
Na kama imeandikwa wewe na mwanao.
Usinihukumu kabla bado hujasikia la kwangu.
Usikuhukumu vipi?
Anaenda kaangalia. Nataka kunipa pressure bwana. Na mfuate mamako. Huyu mtoto wa kuzaa uzeeni tabu kweli. Ndio maana anasema ingia naweza kuzaa misopi wanakataa.
Mtoto huyu. Mimi kipofu sionagi vizuri, nilikosea. Ngoja nikaomba maji Kiswahili.
Eh. Kweli?
Kweli nyumba inauzwa.
Basi nifanye mimi tumbo likatembea bila miguu. Au mwenzangu shishika mshika.
Unajua kumtania mzee mimi
Haiwezekani. Kuzi tu. Lazima nikaangalie. Nyumba inauzwa. Ogopa matapeli. Namba 44444. Mtoto balau. Ningewafuta lakini nataka aje aone mwenyewe. Haya mama. Shua hii.
Kula.
Mtoto balaa mpaka tumbo. Mtu anajisikia tena pressure hivi. Sasa kuuza nyumba